Katika jina la
Haleluya. Nakusalimia katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati huu. Siku ya leo nataka nizungumze neno la Mungu, nieleze au somo langu siku ya leo, sababu zinazozuia majibu ya maombi yako. Nataka nielekee moja kwa moja katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mpenzi mtazamaji, nataka nizungumze sababu zinazozuia maombi ya watu wanaoomba. Sababu ya kwanza ni umri wa tatizo. Kinachoweza kuzuia usipokee muujiza wako, kinachoweza kuzuia usipokee hitaji la maombi yako ni umri wa tatizo. Shetani anakuonyesha umri wa shida yako. Shetani anakuonyesha umri wa tatizo au jaribu ulilonalo. Na hii ni moja ya kizuizi kikubwa kwa watu wengi. Shetani anakwambia shida yako hii ina muda mrefu, umeombewa siku nyingi lakini haujapona, shida yako haijaisha. Umeombewa siku nyingi lakini tatizo lako halijaondoka. Umri wa tatizo ni sababu kubwa inayowafanya watu wakate tamaa, wavunjike moyo na wakose imani. Lakini wewe, kwa mujibu wa Ibrania 11 inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo Mungu hawezi kukutendea kama hauna uhakika na yeye. Na kwa maana hiyo unapaswa kabisa uweze kuhakikisha unabeba uhakika wa mahitaji yako unapoenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu hasemi uongo, na yeye sio binadamu hata ajute. Sasa shetani anapokutazamisha umri wa tatizo lako, ni vizuri ukamjibu, je, tatizo langu ni kubwa, lina umri mrefu kuliko wa Sara na Ibrahimu? Je, mjibu shetani, kwa sababu anakusemesha katika mawazo yako, anakusemesha katika akili yako, na wewe unatakiwa uwe na majibu ya kumhakikisha ya kwamba wewe ni mtu mwenye imani, ni mtu unayeelewa ya kwamba uliyemwamini ni Mungu ambaye ni mwaminifu na habadiliki na hasemi uongo. Mjibu shetani na umwambie, je, shida yangu ina umri mrefu kuliko wa wana wa Israeli kukaa Misri? Walikaa miaka 430 kabla ya ukombozi. Mjibu na umwambie shetani, shida yangu hii ya kutoolewa, shida yangu hii ya kutozaa, shida yangu hii ya kutokaa bila afya imara, magonjwa haya. Jaribu kumjibu, kwa sababu Mungu atakapotazama imani yako, atakapoangalia ya kwamba wewe umebeba uhakika, ni lazima muujiza wako upokee. Na hili ni swala la msingi sana kuliangalia, kwa sababu moja ya vizuizi ambavyo shetani anavitumia kufanya watu wasijibiwe maombi yao ni kutazama umri wa tatizo. Unapoangalia ukubwa wa jaribu lako, urefu wa jaribu lako, umri wa tatizo, shida hiyo imekaa muda gani kwako, shetani anaweza akakufanya hapo usipokee muujiza wako. Katika jina la Yesu unatakiwa umjibu shetani na umuonyeshe kuwa wewe ni mtu mwenye uhakika, ni mtu uliyeamini na unamjua uliyemwamini. Sababu nyingine ambayo inafanya watu wasipokee miujiza yao, wasikutane na baraka zao, ni tumaini. Watu wanatumaini zaidi ya moja. Mungu anapoona unatumaini zaidi ya moja, hawezi kurahisisha au kuwaisha muujiza wako au uponyaji wako, kwa sababu Mungu anataka uwe na tumaini moja, anataka uwe na tumaini lake mwenyewe, kwa sababu yeye hafanyi utukufu, hashiriki utukufu na dawa unazomeza, hashiriki utukufu na watu, hashiriki utukufu na malaika. Yeye ni Mungu mwenye wivu.
Anashiriki utukufu yeye mwenyewe. Na lazima uelewe Mungu kinachofanya hata asikutendee, kinachofanya asikutokee kwa wakati ni kwa sababu una tumaini mbili. Mungu hawezi kumjibu mtu mwenye tumaini zaidi ya Mungu. Mungu ni mwenye wivu, anataka utukufu na heshima abebe yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia kwamba unapoomba, unapoombewa, je, tumaini lako ni Yesu pekee au unatumaini waganga? Ni tatizo kubwa kwamba leo mtu anakuwa anaombewa kanisani lakini bado ana waganga, anaombewa na watumishi wa Mungu lakini bado ana alternatives. We Mungu anakataa mtu mwenye double dealing. Ni lazima uelewe kabisa kwamba hata yule mwanamke aliyeponywa damu kwa miaka 12 akiteseka, tunaweza tukaita leo ni kansa ya damu. Mungu alimponya kupitia Yesu Kristo kwa sababu yule mama alionekana hana tumaini zaidi ya Yesu. Kwa sababu Biblia inasema alikuwa amekwisha tibiwa katika Marko sura 5, alikuwa amekwisha tibiwa na waganga mbalimbali na mali yake ikaisha pasipo kupata nafuu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu anamtembelea mtu na kumjibu, anamtokea mtu yule anayeomba na kumtafuta asiye na tumaini jingine. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa ya kwamba hata yule kipofu aliyemlilia Kristo akasema, "E Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Akamwambia, nataka nipate kuona. Na inaonyesha kabisa kwamba huyu kipofu alikuwa hana tumaini jingine. Moja ya kitu ambacho kinazuia miujiza ya watu, kinazuia baraka za watu ni kuwa na alternatives. Mungu hawezi kushiriki utukufu na wanadamu, hawezi kushiriki heshima na kitu kingine. Ni vyema kabisa kama unaombewa, kama unaenda kuomba, ni vyema uhakikishe una tumaini moja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni lazima Mungu akiona hali hiyo anakuwa anakutazama, kama ambavyo Daniel kwenye tundu la simba hakuonekana na tumaini jingine, alionyesha tumaini lake kwa Mungu. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuwa na tumaini jingine kuepuka ule moto tanuru lililokuwa limechochewa mara saba na mfalme Nebukadnezar. Na hili ni swala ambalo linazuia watu wengi kupokea miujiza yao. Alternatives, kuwa na nini? Kuwa na double dealing. Mungu anahitaji uwe na tumaini peke yake. Yeye Daudi anamuita mwamba wangu, ngome yangu, anamuita kimbilio langu. Daudi alijua kabisa kwamba Goliati anaanguka kwa sababu nimemtumaini Bwana. Wakati Goliati anasema mimi unanijia na fimbo kama mbwa, yeye akamwambia mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo alionyesha anatumaini Jehova. Na Mungu anapoona kwenye shida yako, anapoona kwenye mahitaji yako, anapoona kwenye machangamoto unazopitia, unatumaini yeye peke yake, na Mungu akalizika. Mungu lazima akutendee. Unajua tatizo leo watu wanasali kiujanja ujanja, wanaabudu kiujanja ujanja. Mungu anahitaji umkubali kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na Mungu anapoona nafsi yako imejaa hisia zake, imejaa maamuzi yake, ni lazima atende. Hakuna kwenye Biblia toka Mwanzo mpaka Ufunuo ambapo tunaona mtu ambaye ametokewa na Jehova alikuwa na double dealing. Manabii na mitume wote, wafalme waliomtegemea Bwana, walipokuwa wanamwendea Mungu kwa mioyo yao yote, walipokuwa wanamwendea Jehova kwa nguvu zao zote, kwa bidii, katika hali ile ya kumaanisha, Mungu alitembelea maisha yao na akaponya mahitaji yao. Na Mungu anasema kabisa kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta na kuacha njia zao mbaya, hakika mimi nitatokeza msaada katikati ya shida. Daudi katika Zaburi ya 23 anaiita msaada wa Mungu kama Bwana ambaye anaandaa meza machoni pa wanao mtesa, machoni pa maadui zake. Anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu na kikombe chake kinafurika. Daudi alitazama double dealing kuwa si dili, akaona kabisa kwamba amepakwa mafuta na Bwana ako akisema naye mara kwa mara. Leo watu wanateseka, leo watu wanahangaika, lakini ukijaribu kutafakari hawana bidii kama aliyokuwa nayo Elia. Biblia inasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama sisi, lakini kuomba kwake kwa bidii kulimfanya Mungu aweze kumtendea. Moto ukashuka, mvua ikaruhusiwa katika Israeli. Baada ya miaka 3 kama na miezi 6 mvua haikuwepo. Nini maana ya bidii? Maana yake unapoomba bila tumaini jingine, unapofunga bila tumaini jingine, unapoombewa usiwe na tumaini jingine, ndio bidii hiyo. Maana yake Mungu anatazama, je, akikutendea hilo hitaji lako utampa heshima yeye? Akikugusa katika shida yako utampa utukufu yeye? Kwa sababu Mungu hawezi kukuponya afu asipewe heshima. Miujiza imeandikwa kama ushuhuda katika Biblia, kwa sababu Mungu hawezi kuponya kwa siri siri, hawezi kuponya Sababu anataka atangazwe, anataka aonekane. Ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu anayewaijilia wanaomwamini. Kwa hiyo lazima wewe unapomwendea Mungu uweze kuwa na nini? Uweze kuwa na tumaini moja. Katika Biblia inaonyesha wazi kabisa ya kwamba watu wengi ni wanafiki, hawaendi kwa mioyo yao yote. Unakuta mtu anahitaji uponyaji, lakini wakati huo huo ugonjwa huo unaweza kutibiwa hospitalini, isipokuwa tu kwa sababu ya njia moja ama nyingine anachukulia maombi ni kitu rahisi, anachukulia maombi ni kitu cha kawaida. Lakini maombi maana yake ni kukata rufaa. Maombi mbele za Mungu ni kukata rufaa. Maana yake unapoenda kuombewa kanisani au nyumba yote ibada, maana yake umekata rufaa. Maana yake ni kwamba wanadamu wameshindwa, na yeye anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye, na ya kwamba yale yasiyoshindikana kwa wanadamu, yale ambayo ni magumu kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Anasema katika Luka sura kwanza mstari wa 37. Ukiangalia vizuri, Mungu anataka aweze kuhakikisha wewe umekuwa mtu ambaye hauna double deal. Kitu ambacho ni kizuizi kinachowafanya watu wasipokee miujiza yao ni kuwa na tumaini zaidi ya moja. Mungu anahitaji umtumaini yeye peke yake kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na ndio kitu kinachowashinda wanadamu. Na nataka nikupe siri hii kwamba Mungu hachelewi wala hawai. Tatizo ni vipi umeandaa moyo wako. Biblia inasema katika Mithali wa maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maanake Mungu hachelewi wala hawai. Yeye ni yeye jana, leo na milele. Maanake wewe ukijiconnect kwa imani ukawa na uhakika na yeye, hata saa hii ninapoongea kupitia mahubiri haya, Mungu anakugusa pale ulipo, anagusa ugonjwa wako, anagusa shida yako, anafanya njia pasipo njia. Maanake Mungu ni Mungu ambaye yeye yupo. Ukitaka kubeba imani ya jana, yeye yupo jana. Ukibeba imani ya leo, yeye yupo leo. Ukimwambia Mungu asubiri kesho, yeye yupo kesho, ni wa milele. Mungu anahitaji wewe uwe na tumaini moja. Na Mungu akishaona wewe una tumaini moja, hakika muujiza wako ni lazima ukutembelee. Na tatizo ni kwamba Mungu anaangalia kwamba nikiponya hii afya ya huyu mama anayeteseka, nitapata heshima, nitapata heshima, nitatukuzwa. Mungu anaona ni afadhali angoje, kwa sababu anajua wewe utapona, lakini utasifia madokta. Wewe utapona, lakini anaona kabisa kwamba utasifia waganga. Mungu anakusubiri kwa sababu Mungu hachanganyi utukufu wake na wanadamu. Mungu hachanganyi utukufu wake na wa miungu. Kwa Mungu anasubiri kwamba unapoona kitu kimegoma, madokta wameshindwa, wanasayansi wameshindwa, ndipo Mungu anashuka na ndipo Mungu anajua hapa nitaheshimiwa. Haleluya. Maanake unapokuwa na double dealing ni tatizo kubwa la kupokea miujiza yako. Tumaini moja, Mungu akikuona umemwamini, umemtegemea, umemtumaini katika moyo wote, roho yote, nguvu zote, nafsi yote, maana yake Mungu anatoa mfano kupitia Yesu Kristo. Katika kitabu cha Injili anasema mtu mmoja aligundua hazina kwenye shamba, akaenda akauza vyote alivyo navyo, na kisha akaenda kununua ile shamba. Maana yake Yesu anahitaji umuone yeye ni wa thamani kuliko vyote. Na Yesu akishaona wewe umemfanya yeye kuwa wa thamani namba 1, lazima atembee na wewe, kwa sababu hiyo yeye anajua kabisa akijitukuza kwako heshima itamwijia yeye. Haleluya. Na ni lazima watu wajifunze kwamba Mungu huwezi mdanganya, Mungu huwezi mfanyia ujanja. Mungu anaelewa hata kabla hujawaza, anaelewa kabla hujasema kitu, anaangalia mawazo yako. Pumzi yako inamfanya kama darubini. Unapopumua Mungu anakutazama kama darubini. Maana unapopumua, wakati unavuta hewa nje na kutoa hewa ndani, Mungu anasoma mawazo yako. Na Mungu anaangalia mawazo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11, anaangalia mawazo ya wanadamu. Katika sura 6 anaangalia mawazo ya wanadamu, wanawaza mawazo ya ajabu, mawazo mabaya siku zote. Ndio Mungu akaipiga dunia kwa gharika na akapona Nuhu na familia yake. Maana Mungu anataka uelewe kabisa kwamba yeye hachanganywi na ashiriki utukufu na yeyote. Na hiki ndicho kitu ambacho kinapaswa wewe ukielewe. Na hii ni sababu ya pili kuu inayofanya watu waweze kuzuia baraka zao kwa wakati, waweze kutopokea miujiza kwa wakati, wasiweze kupokea hitaji za maombi yao kwa wakati, kuwa na tumaini zaidi ya moja. Sababu nyingine ambayo ni sababu kubwa, ambayo ni sababu ya tatu inayofanya watu wasipokee mahitaji ya maombi yao kwa wakati ni imani. Imani inakuwa ni changamoto kwa watu, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo unayatarajia. Maanake huyaoni lakini unayatarajia.
Kwamba huyaoni, huyasikii, lakini unayatarajia. Maana unakuwa na uhakika wa mambo ambayo huyaoni, unakuwa na uhakika na mambo ambayo huyasikii bado. Maana yake nini? Maana yake Mungu anatazamia kabisa wewe uwe umeona ametenda hata kabla haijatendeka. Mungu anategemea aone kwamba wewe umetazama mtazamo wa usalama hata kabla haujaona usalama wenyewe. Ndio maana ya imani, kwamba tunatembea kwa imani, tunatembea kwa uhakika na sio kwa kuona. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba sisi tuliomwamini Kristo na mtu yeyote anayemwendea Yesu Kristo ni lazima awe na uhakika ya kwamba Yesu habibu, Yesu anapiga, yeye yuko serious muda wote, na wewe ukiwa serious lazima akuguse. Hakuna kitu kinachomshinda yeye. Ni wewe unatakiwa ujiconnect kabisa kwa ukweli, kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote, ile imani ambapo akitazama kwako anajua kabisa kwamba huyu mtu ana uhakika na mimi. Na ndivyo ambavyo manabii na mitume walitembea, ulikuwa huwezi kuwageuza namna. Lakini leo mtu anakata tamaa, anaruhusu woga, anaruhusu hofu, anaruhusu mashaka, na ndio maana huoni maisha yake yakibadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana uhakika na Mungu. Mungu anataka uwe na uhakika kupitia neno lake. Neno linasema nini? Na wewe ukae kwenye hilo neno, ung'ang'anie hilo neno, kwa sababu kama ni kwa kupigwa kwake tumepona, ndilo unatakiwa ukiri. Shetani anapokuambia wewe bado mgonjwa hujapona, mwambie mimi siumwi. Wewe shetani ndio unaumwa. Maana lazima uwe na ukiri wa imani, ukiri wa uhakika wa kile ambacho amesema Jehova. Na hii ndio injili ambayo inaweza ikakusaidia, kwa sababu Mungu anaruhusu kabisa kwa uwazi ya kwamba watu waamini na wang'ang'anie hiyo imani ili waweze kupona. Ndio maana Biblia inahoji watu watapataje kupona wasipojali wokovu, wasipojali imani? Maana yake kile kilichoandikwa na Mungu kupitia neno lake kwa kinywa cha mitume na manabii ndio ukweli wenyewe utuponyao. Na usiwe miongoni mwa watu ambao Paulo anasema ya kwamba injili ya msalaba, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Usiwe miongoni mwa watu wanaopotea, uwe miongoni mwa watu wanaookolewa na nguvu ya Mungu. Shetani akikuonyesha uchumi mbaya, lazima umjibu, umwambie kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama hali yangu leo inaonekana ni duni, lakini Mungu ameshasema nitakufanya kuwa kichwa sio mkia. Maana lazima ubebe imani, ubebe uhakika wa kutoboa kwenye maisha, na wala usisikilize watu wanaongea nini kuhusu wewe, wala usijali vile watu na mazingira yanavyosema kuhusu wewe. Wewe angalia kila amesema Mungu, na Mungu hashindwi, na Mungu hawezi kukuacha uaibike. Tatizo kubwa linalofanya watu wasipokee miujiza yao ni kutokuwa na imani. Na Biblia inasema ukiingiza hofu, ukiingiza mashaka, ukiingiza wasiwasi, Mungu hawezi kutembea mahali hiyo. Mungu anatembea na mtu mwenye imani. Mungu anatembea na mtu aliyejaa tumaini. Mungu anatembea na mtu aliyejaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki pale ulipo. Nataka kama unanisikiliza wakati huu na unatazama, nataka nikuombee. Weka mkono wako kwenye tatizo ambalo uko nalo. Kama ni ugonjwa wote kwenye mwili wako, sehemu yoyote ya mwili, madaktari wamekupima na wamesema ugonjwa huu hauwezekani, hakuna dawa, hakuna tiba, hauna kinga. Weka mkono wako kwa imani, na mimi ninapoomba maombi haya lazima neema ya Mungu ije kwako. Katika jina la Yesu Nazareth, natangaza afya katika mwili mzima. Kila kiungo kilicho na tatizo saa hii kipokee neema ya uzima na uwe na afya, maana imeandikwa alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Katika jina la Yesu natangaza uponyaji. Kama ni kisukari natangaza uponyaji. Kama ni kansa natangaza uponyaji. Kama ni ukimwi natangaza uponyaji. Kama ni hali ya presha, ni hali ya kupooza, natangaza uzima na nguvu kwako saa hii katika jina la Yesu Mnazareti. Nakutangazia uponyaji. Kama ni issue ya uchumi, natangaza Mungu akufanyie njia pasipo na njia katika jina la Yesu Mnazareti. Natangaza baraka hii iwe juu yako, kama ni kijijini, kama ni mjini, ije na ikupate katika jina la Yesu. Kwa imani pokea maombi haya, pokea muujiza wako kwa imani, pokea uhakika wa majibu ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana sisi hatuko miongoni mwa wanaosita, wala hatuko ndani ya watu wenye mashaka. Sisi tuko ndani ya watu wenye nguvu. Unafanya masomo yako na umekuwa ukipitia changamoto katika masomo yako, bidii ya kusoma iwe juu yako, na Mungu akupe neema katika jina la Yesu Mnazareti, ukasome mpaka chuo kikuu, ukasome katika ngazi ya taaluma. Ninakuombea neema hii mchana wa leo, ninakuombea neema hii iwe juu yako usiku wa leo, ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako asubuhi, mchana na jioni, katika jina la Yesu. Kama ni biashara, Mungu amesema mwende mkazalishe kipato, Mkakiongeze kile kipato, mkakizidishe kile kipato na mkaweze kutawala soko katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Natangaza neema ya faida na sio hasara katika jina la Yesu Nazareti. Natangaza baraka ya Mungu katika hii ndoa. Ndoa yako imegeuka ndoano. Natangaza baraka katika hii ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayeleta chokochoko kwenye ndoa hii, yeyote anayeleta kutokuweza kuwa na amani, natangaza neema ya Mungu, amani, furaha katika hii ndoa. Natangaza utulivu katika jina la Yesu Nazareti. Na yeyote ambaye anapitia tatizo ambalo ni tatizo limekuwa sugu, maumivu sugu, ugonjwa sugu, pokea neema hii ya kuponya ugonjwa sugu katika jina la Yesu Nazareti. Natangaza afya juu yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kwa imani pokea neema hii. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikikuombea na Mungu ananipa neema kwa imani kupitia mitandao hii ya kijamii. Kwa yeye ambaye ananifuatilia muda huu, natangaza iwe neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ajali isikupate kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Nazareth. Kila nguvu ya giza, kila aina ya ushirikina, kila aina ya uganga usikupate kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akakulinde na kukuponya. Mungu akakuokoe na maadui wote. Mungu akakupe neema katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nimekuombea hii neema iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mungu akupe neema wakati mwingine tena. Naitwa Pastor Moses Bamba. Mungu akupe wakati na neema ya kukutana tena katika jina la Yesu. Unaweza kunifuatilia Instagram, andika Pastor Moses Bamba, au Facebook unaweza ukaandika Pastor Moses Bamba. Mahubiri au na neno hili yanatokea na maombezi, unaweza ukasubscribe na Mungu akakupa baraka kupitia neno hili na ujumbe wa neno lake. Na maombezi haya yanapatikana pia kwa jinsi hiyo, na Mungu akupe neema. Ukipenda kuwasiliana na mimi utaweza kupiga namba za simu hapo zinazopita chini ya hii screen, 0759145828, na nitakuombea moja kwa moja na kukushauri namna na Mungu akubariki sana na kutakia mema, baraka iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Usisahau mahubiri hayo yote yako YouTube, andika Pastor Moses Bamba na Mungu atakupa neema kupitia neno hili na ujumbe huu. Utakutana na nguvu ya Mungu na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Nazareth. Mungu akutendee mema. Amen.